Ambapo hoja ya ubabe ilishuhudiwa leo katika kikao cha bunge baina ya wabunge wa Kenya Kwanza na Azimio pindi tu waliporejelea vikao vyao baada ya likizo ya miezi miwili. Mdahalo huu ulijiri baada ya Mahakama Kuu kubatilisha uamuzi wa Spika Moses Wetangula kuwa muungano wa Kenya Kwanza ndio wa wengi bungeni. Wetangula akisema kuwa yeye pekee ndiyo mwenye mamlaka ya kuamua hayo na wala sio mahakama, kama anavyoarifu mwanahabari wetu Auma Evans.
Speaker, I beg to lay the following papers on the table of the House today, Tuesday, February 11th, 2024. One, the Auditor General's report on
Honorable Junet will thereafter then communicate me officially as the minority whip, going by what the standing orders, but a majority whip.
Minority.
Majority.
Sokomoko na sarakasi. Hii ndiyo iliyokuwa hali katika siku ya kwanza vikao vya bunge baada ya kurejea rasmi hii leo baada ya likizo ya Krismasi. Ubabe wa muungano upi ulio na wabunge wengi bungeni ukipamba moto.
We have no problem with the executive to do their work, and we know the President of the Republic of Kenya as of today is Honorable William Samoei Ruto, Mr. Speaker. There is no doubt about that. So there should be no ambiguity and doubt that the majority leader in the National Assembly is Honorable Junet Mohamed, the Member of Parliament for Suna, Mr. Speaker. Mr. Speaker. And I am going to serve the country diligently, Mr. Speaker, without any fear and favor, Mr. Speaker. I am a seasoned politician. I am serving my third term in Parliament, Mr. Speaker. I know how Parliament operates. I know how Parliament does its work, and I understand how bills are done in this Parliament, Mr. Speaker. I have gained enough experience.
Swala tata la ni nani atakayechukua nafasi ya walio wengi bungeni likisheheni, huku viongozi wa Azimio wakitaka Kaisari apewe haki yake.
But I am privileged to speak from the seat of the majority leader, Mr. Speaker. Because, Mr. Speaker, even when I sat on the seat, it is very warm, Mr. Speaker, unlike mine, which was very cold, Mr. Speaker. I didn't know the seats of Parliament have different warmth, Mr. Speaker. But, Mr. Speaker, I don't foresee myself leaving this seat anytime soon. Mr. Speaker. I don't see myself leaving this one anytime.
No court, no law can tell the member for Ugenya, MDDG, that he must remain in Azimio. There is no court, no act of parliament, including the political parties and the Political Parties Coalition Act that was acrimoniously passed in this house at the tail end of the last parliament, can force the 8 members of UDM to associate with Azimio. That cannot happen, Honorable Speaker, and that is why to a large extent I disagree with the court, because those 14 members enjoy certain inalienable rights to enjoy their rights of association, to associate with the political coalition they desire.
Haya yanajiri baada ya majaji watatu wa Mahakama Kuu kutupilia mbali uamuzi uliotolewa na spika wa bunge Moses Wetangula, ambaye alitaja Kenya Kwanza kama muungano ulio na wabunge wengi bungeni. Kulingana na majaji hao, spika wa bunge alikiuka katiba kwa kutoa uamuzi huo. Hata hivyo, Wetangula amejitetea na kusema kuwa ni wajibu wa spika wa bunge kuamua ni nani walio wengi bungeni wala si mahakama.
I did say, and I want to repeat, and Millie Odhiambo, who raised the point, has read this judgment clearly. The judgment quashed the direction of the speaker on the majority minority. The judgment never declared who is the majority. It is not the court to declare the majority. It is the speaker of this house. And you better know that.
Huku mjadala wa nani walio wengi bungeni ukizidi kushika kasi, kinachosubiriwa ni kuona ikiwa spika wa bunge Moses Wetangula atasalimu amri na kubatilisha uamuzi aliyoufanya miaka miwili iliyopita. Auma Evans, Runinga ya KU, Nairobi.